Sasa tuangalie taarifa nyingine ambako tunaelezwa kwamba katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania nchini TFF Selentin Mwesigwa amesema licha ya changamoto zinazotokea katika michuano ya ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 ambayo imefikia hatua ya nusu fainali, kwa kiasi kikubwa mashindano yameonyesha mwangaza mzuri katika michezo ambayo inaendelea kwa hivi sasa, hatua ya nusu fainali ambayo inakwenda.
Mwesigwa amebainisha hayo wakati akizungumza na Channel 10 na kueleza kwamba siku zote mwanzo huwa ni mgumu, hivyo kama TFF wameona changamoto hizo ambazo watazifanyia kazi, ambapo amekiri kuwa changamoto zilikuwa kubwa ikiwepo vilabu kutokuwa na madaktari wa kutosha. Aidha, Mwesigwa amesema TFF wanaamini kwamba vijana wengi kwenye ligi hiyo wameonyesha vipaji vya hali ya juu kwa kucheza soka safi na kuonyesha nidhamu kubwa, hali ambayo inaonyesha vijana wakiandaliwa taifa litakuwa na vijana wa kandanda bora.
Changamoto nyingi ni kama hizo unazosikia za resources, kwamba tuna washirika wetu kama Azam wanajitahidi kuchangia kwa kiasi fulani, bado resources hazitoshi, wanachangia kiasi ambacho wanaweza na TFF inatoa kiasi chake ambacho inaweza. Lakini tungekuwa na uwezo tungehakikisha kwamba kila timu ina gari na kwenda mashindanoni. Kwa hiyo kuna waliokuwa na matatizo ya usafiri, kuna waliokuwa na matatizo ya vifaa.
Katika hatua nyingine, amesema TFF inaendelea kutoa pole kwa familia ya mchezaji Ismail Mrisho wa Mbao FC aliyekutwa na umauti wakati akitumikia klabu yake katika mchezo wa Mwadui baada ya kuanguka na baadaye kupoteza maisha.
Lakini inapotokea ajali barabarani, hatusemi kwamba leo barabara iache kutumika. Na unapokuwa na watoto wadogo, kama unatokea msiba, ukiwaambia wasiende uwanjani, na maana kila mtu atabaki chumbani kwake katika hali ya huzuni. Kwenda uwanjani ilikuwa namna nzuri sana ya kumwenzi mwenzao na namna nzuri sana ya kuondoa katika mawazo ya huzuni.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.